Karibu msikilizaji, tupate kumalizia sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu tamu iitwayo Desire ya Hamu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mwanadada Iana alikuwa amegoma kuingia ndani ya gari. Alikuwa ni mbishi na Brighton hakusubiri tena jibu lake, akamwahi na kufunga breki kwa mbele yake. Ayana akachelewa kuruka na kutaka kujibamiza kwenye gari hilo kutokana na kasi ambayo alikuwa nayo na viatu vyake vya matairi. Lakini Brighton akafungua mlango na kuruka kutoka kwenye gari na kumuwahi, akamdaka kwa mwili mzima mzima akimzuia kwamba asijibamize kwenye gari lake. Ayana akamvaa mwanaume huyo rafiki yake wa utotoni mzima mzima, wakaanguka chini barabarani. Brighton akiwa chini, mwanadada huyo akiwa juu amemlalia. Cecilia alikuwa ndani ya gari akishuhudia. Kumbuka wakati huo mamluki walikuwa wanawafuatilia. Ilikuwaje? Tutajua katika sehemu ya hapa ya 10 ya mwisho kabisa ya simulizi yetu tamu itwayo Desire ni Hamu. Asante kwa kweli kuwa nami tangu sehemu ya kwanza kabisa mpaka sehemu ya 10. Asante kwa Elia Goeji ambaye ametunga simulizi. Asante kwa ulilipia kuweza kusikiliza simulizi pale ndani ya SMX hapo WhatsApp 0677062012. Asante kwa kweli kufuatilia kupitia Simulizi Mix app pale inayopatikana Play Store. Asante unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Shukrani sana. Kwa ujumla na washukuru wote na nawakaribisha katika simulizi nyingine ambayo ni mwendelezo msimu wa pili wa simulizi itwayo Peniera. Kama hujapata msimu wa kwanza unapatikana, kisha tuingie msimu wa pili kuendelea kuna burudani. Kuna ni masuala ya ujasusi, upelelezi, mapigano na kila kitu, bila kusahau mapenzi pia yamo. Lakini mapenzi ya kule yamejaa uongo mtupu yani. Basi tuendelee kumalizia sehemu hapa ya 10 msikilizaji ya simulizi Hamu iitwayo Desire. Mwanadada Iana pamoja na Brighton walibaki wakiwa wanatizamana kwa sekunde chache baada ya kuanguka chini wakati Brighton alipojaribu kumzuia mwanadada huyo asijigonge kwenye gari wakati akiwa kwenye mwendo mkali akiwa na viatu vyake vya matairi. Ayana, tena mimi tafadhali, alimwambia kwa sauti ya chini. Ayana hakumjibu kitu, aligeuka na kusimama mzima mzima na bastola zake mbili alizochomoa kiunoni na kuanza kujibu mashambulizi ya waliokuwa wanakuja na magari, na nyuma kabisa kukiwa kuna magari ya jeshi la polisi. Brighton naye akaanza kusaidiana na mwanadada huyo akilenga gari la mbele kabisa kwenye tairi na kutoa upepo, likayumba likitaka kuwagonga, akajitupa pembeni, na mwanadada Cecilia tayari alikuwa ameshashika usukani akawasogezea gari kwa kasi kweli kweli. Wawili hao wakaingia nyuma na gari likaondoka huku likiendelea kukimbizwa nyuma na kutumiwa risasi. Brighton alitoa kichwa chake upande mmoja, mwanadada Iana upande mwingine, kila mmoja akiwa na bunduki yake wakijibu mashambulizi, huku mwanadada Cecilia akiendesha kwa hasira kweli kweli na kuliumbisha kwa makusudi, hasa upande wa Iana, lengo lake likiwa ni kwamba aanguke mwanadada huyo ili ashikwe au kuuawa kabisa na wanaume hao wa kazi ambao walikuwa wamepewa taarifa na mjomba wake Faza Matayo, ambaye alikuwa akimpigia simu mpoe huyo. Alitamani kujua kinachoendelea, lakini asingeweza kupokea simu ya mjomba wake huyo kwa sababu ya Brighton na Iana ambao wangeweza kusikia mazungumzo yao ya siri. Upo sawa Cecilia? Brighton akamuuliza mwanadada huyo alipoona gari likiwa linayumba yumba sana. Nipo sawa, nahisi tairi lina matatizo kidogo, Cecilia akajibu akidanganya. Iana akamgeukia mwanadada huyo na kumtizama kwa umakini sana. Alipoona gari likiyumba sana hasa upande wake, akahisi kuna jambo alipo sawa. Cecilia alimwangalia kidogo mwanadada huyo na kuzidi kukanyaga mafuta akiwa anatamani kusimamisha gari, lakini asingeweza kwa wakati huo kwa sababu ingelikuwa ni hatari sana kwake yeye mwenyewe. Brighton na Ayana walifanya kazi kubwa ya kuyaharibia magari mawili, moja wakalitungua matairi likageuka mzima mzima na kuanguka katikati ya barabara hiyo nyembamba ambayo ilikuwa imeziba njia na kuyafanya magari mengine yasimame na mengine yaingie pembeni, jambo ambalo liliwachelewesha wakati gari la Brighton lilikuwa limeshaenda mbali sana. Yes! Yeah! Brighton na Ayana walipongezana na kugonga mikono baada ya ushindi huo mnono waliokuwa wameupata, huku Brighton akimtazama mpenzi wa Cecilia ambaye alikuwa anaendesha gari. Kazi nzuri sana Ceci, alimwambia na kumbusu shavuni mwanadada huyo ambaye alikuwa amekunja sura akionekana kutofurahishwa na chochote yani. Ayana kabaki anatabasamu tu na kufungua mlango kutaka kuruka kutoka kwenye gari hilo lililokuwa lipo kwenye mwendo. Brighton akamwahi mkono mwingine akiutia pingu pamoja na mkono wake, akimaanisha kwamba iwapo kama atajirusha kwenye gari hilo basi ategemee kwamba hataruka peke yake, wataenda wote chini pamoja. I say. Kuna kucha mapema asubuhi baada ya purukushani za jana, Brighton akaamka chumbani alipokuwa amelala mwanadada Cecilia mpenziwe, lakini hatoki kitandani. Wakiwa wako nyumbani kwa mwanadada Iana, akaamka na kutoka chumbani taratibu, na kwa muda huo mwanadada Iana alikuwa anafanya mazoezi nje Kwenye makazi yake hayo yaliyokuwa yako nje ya jiji mafichoni, akiuweka mwili wake sawa, ikiwa ni kawaida kwa kila siku kufanya mazoezi ya kujifua. Wow, naona uko vizuri sana. Cecilia alimpongeza na kumpigia makofi huku akiwa amesimama pembeni. Ayana akamtazama na kutabasamu, kisha akaendelea na mazoezi yake kama kawaida, akipasha misuli moto. Cecilia alikaa pembeni huku akimtazama kwa makini sana. Unajua chochote kuhusu mjomba wako Father Matayo? Ayana alimuuliza huku akiwa anaendelea na mazoezi yake ya mapigano akitumia mti kama silaha. Ni mtu wa Mungu aliye safi kabisa, anayelitumikia kanisa na watu kwa uaminifu wote. Ndicho ninachokijua kwa mjomba wangu Father Matayo. Labda kama kuna kingine zaidi ya hicho ambacho nakijua wewe sema. Kwa nini anajihusisha na mambo ya ajabu ya chini chini Cecilia, ambayo hafanani kabisa na nafasi yake katika dini? Mambo kama yapi? Wewe unayajua vyema kabisa. Nilifikiri ungelikuwa ni wa kwanza kumshauri aachane nayo kabisa asije akamkuta mabaya. Unaongea kuhusu nini Ayana? Sio jambo la muhimu sana kwa sasa, Ayana alimjibu baada ya kumwona Brighton akiwa anakuja walipo. Naona unapashapasha misuli, Brighton akamwambia mwanadada huyo huku akimshika mkono mpenzi wa Cecilia na kumbusu. Yep, karibu tupashe wote. Nitakuumiza bure. Haiwezekani mtoto wa kike ukapambana na mtoto wa kiume wewe. Huko ni kujitafutia mabalaa tu yani. Ungejaribu tu kidogo Brighton, Ayana akamwambia kwa akiwa anamgeukia. Tunafanya nini hapa Brighton? Cecilia akamuuliza. Cecilia, acha tukae hapa kwa leo tu, kisha tutaondoka. Lakini huyu si ndiye ambaye ulikuwa unamtafuta muda wote? Sasa mbona kama haumkamati na kumsalimisha kituoni? Uone kabisa kama hautekelezi majukumu yako kwa uhakika Brai. Usijali Ceci, nitalishughulikia tu vyema kabisa hilo. Kuna mengi ambayo natamani kuweza kuyajua kwanza kwa Ayana kabla sijamkamata. Kwa sababu umeshagundua kama rafiki yako wa utotoni, si ndio? Kwa hiyo umeshasahau kabisa kwamba ni mwanamke mbaya anayesumbua sana na kutafutwa. Cecilia, hilo niachie mimi. Wewe ni askari usiyejua majukumu yako. Cecilia akamjibu kwa hasira wakiwa wanaongea kwa kunong'ona, na akataka kuondoka, lakini Brighton akamwahi na kumdaka mkono wake kabla hajaondoka. Ayana, sijakutambulisha. Huyu hapa anaitwa Cecilia, ni mchumba wako Brighton. Kabla hujanitambulisha, nimeshamjua tayari na sio mara ya kwanza kuonana naye. Nimefurahi sana kufahamu Cecilia. Ayana aliongea kwa kitabasamu akiwa anamalizia mazoezi yake. Cecilia kujibu kitu zaidi ya kutabasamu tu, ingawa kishingo upande. Cecilia, huyu ndo rafiki yangu Ayana wa utotoni, yule ambaye nilikuwa na picha yake muda wote nikiwa namtafuta naye, kumbe alikuwa na picha yangu ananitafuta pia, na hatimaye tumekutana tena baada ya miaka mingi sana kupoteana. Okay. Cecilia alijibu kwa mkato tu na kuondoka taratibu kuelekea ndani. Brighton akabaki anamtizama huku akijikuna kichwa alipogundua kama mwanadada huyo mpenziwe amekasirika, hajapendezwa kabisa kuja mahali hapo. Brighton akamgeukia Ayana. Naweza kufundisha adabu kidogo? Alimuuliza akimaanisha kwamba apambane. Karibu tuone kama ni rahisi kwako kuweza kunifundisha mimi adabu ama mimi ndio nikufunze wewe adabu. Alimjibu akimuita kwenye uwanja wa mapambano. Brighton akamsogelea mwanadada huyo taratibu na kukaa mkao wa kuanza mapambano, huku Ayana naye akijiweka tayari kimwili na kukunja ngumi. Brighton akaanza kwa kumfuata mwanadada huyo kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Wakaanza kupambana, kila mmoja akijihami asitandikwe na mwenzake, wakati Cecilia akiwa anawatizama kupitia dirishani na simu yake mkononi ikaita akapokea. Mjomba, upo wapi Cecilia? Nipo huku kwa huyu mwanamke. Fanya jambo hakikisha kwamba unampata. Waelekeze wale waje. Nikiwaelekeza na safari hii naweza ikagundulika kwamba ni mimi ambaye ninayewaelekeza wapi alipo Brighton, maana ni mimi tu ambaye ninayepajua hapa. Lazima tumpate mwanamke Cecilia. Anaweza kuniharibia mimi kila kitu yani. Nitafanya juu chini mjomba, niachie mimi. Cecilia alijibu na kukata simu, kisha akasogea dirishani na kuwatazama Brighton na Ayana walipokuwa wakipambana haswa nje kwenye uwanja mdogo, kisha akatabasamu na kutikisa kichwa. Brighton alipambana na mrembo Ayana na kufanikiwa kuzungusha mkono wake akiumpindua na kumweka chini huku akitabasamu akiwa ameushika mkono wake anatishia kuzungusha. Mwanadada atabaki kuwa mwanadada tu siku zote, Ayana alimwambia. Ni kweli kabisa. Ayana alimuitikia na kumpiga teke kwenye sehemu nyeti alipokuwa amejisahau na kuacha mguu mdogo ukiwa uko huru katikati ya miguu yake. Brighton akatoa macho huku akiwa amejishika maeneo yake hayo, na Ayana akasimama vyema huku akitabasamu na kumsogelea karibu, akamwinamia na kumkagua kagua, na ndipo alipodakwa ghafla na kukabwa shingo na mwanaume ambaye alimuigizia kama vile ameumia sana. Mtego kwa mtego, trick kwa trick, alimnongoneza sikioni alipokuwa amemdhibiti. Wow, umejitahidi sana, Ayana alimjibu na kumchota mzima mzima, akambinua na kumtupia kwa mbele kama mzigo.
Brighton akaanguka chini akifikia mgongo, lakini alimvuta mwanadada huyo na kumwangusha, lakini Ayana hakukubali. Hakubali kuangushwa kizembe, akabinuka sarakasi na kusimama wima, na Brighton naye akajichota na kusimama wima. Wakatazamana kila mmoja akiwa amejiweka tayari. Kila mmoja akamfuata mwenzake, na kilichofuata ni vishindo vya mateke na ngumi tu. Sasa ikawa si mzaha tena, ila ni ngumi zenyewe zenyewe haswa yani. Mambo yalionekanika kumwendea kwamba Brighton ambaye alijikuta akiwa amedhibitiwa ipasavyo na mwanadada huyo, akichezea kipigo na kutulizwa, akawekwa chini na kuzungushwa shingoni akikabwa kwa mtindo ambao kama miguu ya mwanadada huyo ingeweza kuzungushwa tu kidogo, basi shingo yake ingenyongwa. Brighton akiwa chini akapigapiga mkono kama wanavyofanya kwenye ulingo wa mieleka, kumaanisha kwamba amekubali kushindwa, na Yan akamwachia mpelelezi huyo ambaye alibaki amelala pale pale chini akiugulia maumivu ya shingo baada ya kukabwa kwa miguu. Ah, umejifunza wapi yote haya? Upo vizuri ese. Brighton alikohoa na Cecilia ambaye alikuwa yuko ndani akatoka mbio mbio kuja kumtazama Brighton ambaye alikuwa anatembea huku amejishika shingo akiugulia maumivu. Umeniumizia mpenzi wangu, alimwambia Yana akimkata jicho. No sesi, wala hata sijaumia. Brighton alikohoa. Cecilia akabaki akimpiga piga kifuani kumpoza, wakati mwanadada Yana akielekea ndani wakati wapendanao wawili walipokuwa wakibembelezana. Cecilia aligeuka na kumwona Ayana akiwa anaingia ndani na akamwacha Brighton na kukimbilia ndani haraka haraka kumwahi mwanadada huyo baada ya kugundua kwamba ameacha simu yake ndani, akihofia mwanadada huyo asije akaiona na kuikagua. Na ni kweli kabisa simu ya Cecilia ilianza kuita Riana alipokuwa ameshaingia. Akaifuata taratibu ili anyanyue ampelekee muhusika ambaye ni Cecilia, lakini akajikuta mkono ukipigwa kwa nguvu na mwanadada huyo mwenye simu yake aliyewahi kwa nguvu na kuichukua mpaka Riana akashangaa. Ulikuwa unaishika simu yangu ya nini? Alimuuliza. Nilikuwa nataka tu nikuletee wala sio kwa ubaya, alimjibu. Habari za simu zangu hazikuhusu, samahani sana mwenzangu. Alimwambia na kukazia macho, akaanza kutoka nje ili kwenda kuongea na simu yao Riana, akimsindikiza mwanadada huyo kwa macho mpaka alipofika mlangoni. Naamini hata hapa pia watakuja tu na kupafahamu kama walivyopafahamu kwa Brighton mpenzi wako kule mafichoni alipokuwa anaishi, na wakajua kwamba mimi niko pale. Ayana aliongea maneno ambayo alimfanya Cecilia asimame na kugeuka. Unazungumza kuhusu nini? Kuhusu wewe. Nimeona jina kwenye simu yako, Uncle, Father. Na yeye mwenyewe ndiye mhusika mkuu hata wa kifo cha mwanamama mkarimu na anayependwa na wengi sana, Veronica. Na fikiri kama amefanya mjomba wako, basi wewe lazima utakuwa unajua kinachoendelea. Sikuelewi, Cecilia alimjibu. Ayana akatabasamu na kumtazama mwanadada kisha akamfuata taratibu. Hakuna msichana asiyekuwa muoga kwenye misukosuko. Wewe umenishangaza, wala hukuwa na uoga wote wa kutishwa na kivuli hata ulipokuwa umeshika usukani na kutuwaisha wakati tulipokuwa tunakimbizwa, jambo ambalo lilinipa maswali mengi sana. Ayana aliongea kwa kumtazama mwanadada huyo mpenzi wa Brighton ambaye alipiga makofi kwa kitabasamu. Wow, wow. Inaonekana ni mpelelezi na mchunguzi zaidi ya Brighton. Yaani mpaka umenifahamu kabisa. Hongera sana. Umefanya kazi kubwa sana. Alimjibu kwa kimpigia makofi wakati huo Brighton alikuwa yuko nje ndo alikuwa anatembea taratibu kuelekea ndani. Cecilia kukawia akiwa na mavazi yake ya kitawa akaingiza mkono kwenye gauni lake na kutaka kupandisha nguo ya ndani. Kuchomoa bastola akamnyoshea mwanadada huyo ambaye naye ashausoma mchezo tayari, akawa tayari naye ameshamnyoshea bunduki yake. Yaani wakanyosheana kila mmoja mdomo wa bunduki yake ukiwa uko kwenye paji la uso la mwenzake. Nilichokifikiria na kuhisi juu yako kwa bahati nzuri, wala sikukosea Cecilia. Haujakosea Yana. Ndio hiki ambacho ninachokiona sasa hivi ambacho hata Brighton rafiki yako wa utotoni hakijui kabisa yani. Alijibiwa na wakati huo huo Brighton akatokea nje akiingia ndani taratibu na kushtuka alipowakuta wawili hao wamenyoshana bastola vichwani. Cecilia! Brighton alitoa macho kwa mshangao akiwa haamini kumwona mpenzi wake akiwa ameshika bastola vizuri kabisa kama inavyoshikwaga na kumnyoshea Yana. Cecilia aligeuka na kumtazama Brighton. Ndio mimi, alitabasamu. Upande mwingine bado Rais Bi Magdalena hana amani kabisa na kilichoendelea kwa msaidizi wake ndani ya jumba lake baada tu ya kitendo cha mzee Jabari kuingia nyumbani kwake bila taarifa yoyote ile rasmi. Yaani kujikaribisha mwenyewe, wana usalama wa juu kabisa katika makazi yake hayo. Kwa ni kitu cha kawaida tu. Akabaki ameegemea kioo cha dirisha la gari akiwa na mlinzi wake mkuu wa kike ambaye alikaa upande wake wa kushoto. Wakati msafara wake ukiwa unarejea nyumbani kwake ni Ikulu, akitokea kwenye mkutano mkuu wa chama tawala Wa mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kujadili miradi mbalimbali inayotekelezwa na chama hicho kinachoshikilia madaraka ya nchi. Mama, upo sawa? Mlinzi ni bodyguard akamuuliza. Nipo sawa kabisa, usiwe na shaka, alijibu wakati lango kuu la jumba hilo yani Ikulu likifunguliwa na wanausalama pamoja na makomando wanaokimbia kwa miguu. Mwanadada yani mlinzi bodyguard wake akaguna baada ya kuona kama mazingira ndani ya jumba hilo yamebadilika sana. Sio ya kawaida. Wanausalama aliowazoea akashangaa hazioni sura zao nyingi, anaziona ni chache tu. Mheshimiwa, kuna tatizo, alimwambia Bi Magdalena. Tatizo gani? Tumeingiliwa, alijibu kwa kichomoa bunduki yake. Rais Bi Magdalena alikuwa hajagundua kinachoendelea, akatoa macho nje kushangaa kuona sura nyingi ngeni za wanausalama kwenye jumba lake hilo, yani Ikulu, ambazo hazikumchangamkia hata kidogo. Msafara wake ukasimama kwenye maegesho ya magari na mlinzi wake akiwa na bunduki mkononi akashuka haraka haraka akitaka mfungulie bosi wake huyo mlango kwanza na kufanya jambo lolote kumsaidia kama kuna kitu ambacho kitatokea, lakini akajikuta akiwa na waiwa na wanausalama aliposhuka tu ndani ya gari la rais, baada tu ya kuonwa na bunduki mkononi, wakamnyoshea bunduki zao na kumtaka aweke silaha chini asifanye jambo lolote lile. Na akafanya hivyo huku akiwa ananyoosha mikono juu. Bi Magdalena akafunguliwa mlango na wanausalama wengine, huku kila gari katika msafara wake likiwekwa chini ya ulinzi na wanausalama wenye silaha. Mwanamume huyo aliposhuka ndani ya gari akashangaa kumwona Mzee Jabali akitoka ndani ya jumba hilo la Ikulu na kundi la walinzi na wanausalama, huku akiwa na glasi ya juisi mkononi kama kwake vile, akitokea sebuleni. Jabali, unasubutuje kunidharau kiasi hiki? Aliuliza kwa mshangao. Hiki nini Jabali? Rais Mheshimiwa Magdalena aliongea akishangazwa na kinachoendelea, huku msafara wake wote wakiwa hawajatoka ndani ya magari yao baada ya kuwekwa chini ya ulinzi, akimshangaa mzee huyo ambaye alikuwa akitokea ndani ya jumba hilo la rais na walinzi na wanausalama kama nyumbani kwake vile. Mzee Jabali, mwanasiasa mkongwe na maarufu, tajiri na mwenye ushawishi mkubwa, alitabasamu kwa akiwa anachezesha chezesha fimbo yake wakati akiwa anamtazama na mama Magdalena. Nyuma yake wakaja mawaziri baadhi wakiongozwa na waziri mkuu na kusimama nyuma ya mzee huyo. Usiogope Magdalena. Oh, sorry, Mheshimiwa Rais. Hakuna kilichoharibika, kila kitu kipo sawa. Nimeamua tu kuchukua nchi hii hapa bila silaha wala hata kutumia nguvu. Na wewe kama ukikubali liwe hivyo basi ni makubaliano tu, amani tu itatawala. Maana haiwezekani uongoze wewe mwanamke na sisi wanaume bwana tukutazame tu. Nikakubaliana na marafiki zangu hapa kwamba tufanye jambo dogo tu bila hata kuwasumbua na nchi na mambo yaende sawa tu sawia kabisa, au sio ndugu zangu? Aliwauliza mawaziri ambao walikuwa wameongozwa na waziri wa ulinzi na usalama wa taifa ambao walitikisa vichwa vyao tu kukubaliana na maneno ya mzee huyo. Wengine wakaonekanika kufurahia na wengine wakionekanika kushinikizwa tu na sio kwa hiari yao. Mnanisaliti na kunigeuka hata kwa mema yote ambayo niliwafanyia na kuwachagua kwenye nyadhifa mlizonazo kuwa wasaidizi wangu. Hakuna aliyekusaliti Magdalena. Wameamua tu kuniunga mkono kwa sababu wameona kwamba nchi inaenda mrama sana. Hawaelewi mustakabali wa nchi hapa inapoelekea. Nimeamua kusaidia tu ili ukakae na familia nyumbani vizuri, uenjoy maisha, umhudumie vizuri shemeji yangu bwana na watoto. Mzee Jabali aliongea kama utani, lakini ndio ilikuwa ni kweli hivyo. Familia yangu iko wapi? Bibi Magdalena akauliza. Ipo salama kabisa. Ila ukijaribu kufanya jambo tofauti na mimi basi familia yako haitakuwa salama, Mheshimiwa Rais. Alimjibu akimuonyesha mkono. Bibi Magdalena akageuka na kutazama, akamwona mumewe, watoto wake, wajukuu zake na wanafamilia wengine wakiwa wamewekwa kwenye gari aina ya Toyota Coaster maalumu, huku wana usalama wakiwa wamelizunguka. Mumewe na watoto na wanafamilia wengine wakimtizama tu. Mumewe akamuonyesha ishara ya kumtaka asikatae, akubali tu kuachia ngazi. Yaani mlinzi wake wa kike alimuona Mheshimiwa Rais alivyokuwa anataka kunyosha mikono kusalimu amri. Mama no! Alimpigia makelele kisha akainama akaokota bunduki yake alikuwa ameweka chini ili ajihami, lakini alishachelewa. Wana usalama waliokuwa wamemweka chini ya ulinzi walimtandika risasi kwenye mabega yake yote mawili, wakijua kabisa kama wangemlenga kifuani basi risasi zisingepenya kwa sababu ya nguo maalumu ya kuzuia risasi alizokuwa amezivaa, yani bulletproof. Akaangusha bunduki chini na kuanguka naye mwenyewe. Bibi Magdalena aligeuka na kutoa macho akitaka kumkimbilia mwanadada huyo mlinzi wake. Hakumsaidia, lakini akazuiwa. Wanausalama wakamwahi na kumnyanyua pale alipokuwa amelala akivuja damu nyingi sana. Hivi ndivyo yeyote yule ambaye atasubutu kwenda kinyume atakapofanyiwa, ila usijali, atakuwa salama tu, atatibiwa. Ni akili zake tu za kitoto tu kuwaza kwamba Anaweza kufanya kitu kikubwa cha kishujaa mbele ya watu wote hao. Nilikuamini sana Jabari na kusikiliza kila aina ya ushauri wako na hata watu wako ambao uliokuwa umewataka nikawaweka kwa serikali yangu kwa sababu tu ya kuepusha maneno maneno. Maana niliambiwa kwamba wewe ndio sauti ya mwisho kabisa kwenye chama, lakini nimeshajua kwa nini mtangulizi wangu na wewe pia hamkupatana kabisa na hakutaka chochote kile kutoka kwako, sio ushauri wala pesa yako. Nilifanya kosa kubwa sana kuusaliti msimamo wa mtangulizi wangu na kuwa sehemu ya uovu wenu hata mlipofanya mbinu za kuweza kumwangamiza. Nikanyamaza nikiwa kama msaidizi wake tu wa karibu. Yana ndio maana akatangulia mapema mtangulizi wako Ahera, akaenda mapema sana kwa sababu hakutaka kushirikiana na sisi vizuri. Angenisikiliza angelikuwa hai mpaka leo. Mzee Jabali aliongea kwa tabasamu. Kuna siku utalipia Jabari, utalipia nakwambia. Haina haja ya kunyoshana vidole Magdalena bwana. Karibu chai, alimwambia. Siwezi kunywa chai yako ya kishenzi. Mwana Magdalena aliongea kwa hasira na kuanza kuelekea kwenye gari aina ya Toyota Coaster walilokuwa wameweka familia yake. Aliingia ndani ya gari hilo akaungana nao baada ya kupinduliwa kimya kimya kwenye kiti cha urais bila nguvu nyingi wala kelele. Mumewe akamshika kiganja cha mkono akamtuliza Bi Magdalena ambaye hakuamini kama hata wasaidizi wake pia wa karibu mawaziri aliokuwa anawaamini nao pia wamemgeuzia shingo zao, yaani wamemkana. Niendelee press conference, nahitaji kuongea na waandishi wa habari. Mzee Jabali aliwaambia wasaidizi wake akiwemo mkuu wa majeshi yote ambaye ni swaiba wake mkubwa aliyefanikisha zoezi hilo la mapinduzi kwenda bila ugumu wala purukushani nyingi. Upande mwingine Brighton akabaki ametoa macho baada ya kumwona mwanadada Cecilia akiwa ameshika bastola kwa mara ya kwanza, tena amemwelekezea Ayana kwenye paji la uso na Ayana naye amemwelekezea mwanadada huyo mtawa sister bastola kwenye paji lake la uso. Cecilia, ni huyu ninayemfahamu au ni sisi mwingine nisiyemjua? Nadhani wewe si kipofu, naona kabisa kinachoendelea Brighton. Mwanadada huyo alitabasamu akimjibu bila chembe ya wasiwasi. Umepata wapi bastola na umejifunza wapi kutumia? Brighton, mimi tangu awali nilishamsoma huyo hapa kwamba sio mtawa kama nilivyokuwa nadhani. Nikashangaa mpelelezi mzima upo na mtu wa kazi na bado uelewi. Yumkini mahaba yalikupumbaza na sio kosa lako hata hivyo. Si yeye tu, ni mjomba wake Faza Matayo ndiye mwongozaji mkuu, na hata kifo cha Sister Veronica ni 90% amehusika. Na Cecilia anajua kila kitu, muulize hapa. Ayana kaongea kwa kitabasamu. Brighton akajishika pua huku mkono mwingine akiwa amejishika kiuno, akiwa haelewi kinachoendelea, haamini kabisa yani anayosikia, lakini ndo kwa macho anayaona. Cecilia, Ayana, hebu shiriki kwa silaha zenu chini, akamwambia. Siwezi kushia Brighton kirahisi namna hiyo, Cecilia alijibu. Ceci, tafadhali naomba mshushe silaha, haya mambo yanazungumzika kabisa. Alimbembeleza mwanadada huyo akaanza kushusha silaha chini na Ayana naye akafuata, huku Brighton akiwa anawatizama, lakini ghafla Cecilia akamvamia Brighton mwenyewe na kumweka chini ya ulinzi akimkaba na kumwekea bastola kichwani. Usizani mimi ni mjinga namna hiyo eti mpaka nikubali kiurahisi rahisi tu kuweza kushusha silaha chini. Najua Cecilia kwamba wewe ni mwerevu sana, lakini mbona unayafanya haya hafanani kabisa na urembo wako na upole wako? Kwa sababu umenijua hivi karibuni Brai, na ulichokijua kutoka kwangu sio sura yangu halisi ndio hii hapa. Samahani sana kwa kukuonyesha kivuli changu tu Brighton. Cecilia halisi ndio huyo hapo unayemuona, alimwambia kwa kitabasamu wakati television ikiwa inaendelea kuzungumza peke yake. Yana akiwa amesimama hatua kadhaa hivi mbele anatazama kinachoendelea. Ndugu watazamaji, hivi punde tutarusha matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu ambapo Mheshimiwa Rais Jabir atazungumza na wananchi mubashara kuhusu masuala ya kitaifa na kuwasalimu wananchi. Mtangazaji aliongea kwenye television akilitaja jina la rais ambalo sio linalofahamika. Iliwashtua Brighton, Ayana na hata mwanadada Cecilia pia ambaye alikuwa amemkaba mpenzi huyo, na ikabidi atazame kwenye television ili wajue kama mtangazaji amemaanisha alichokuwa anakiongea au ameteleza ulimi. Wote watatu walibaki wametoa macho kwenye television, Cecilia akiwa bado amemshikilia mpenziwe Brighton huku akiwa amemwekea bastola kichwani asifurukute. Mwanaume huyo akiwa ametulia tuli, akiwa haamini kama amekabwa na mpenzi wake mwenyewe aliyemwamini na kushare naye hisia zake na kwenda nyumbani kumtambulisha kwa wazazi wake. Kumbe si mtawa bwana wa kawaida kama alivyokuwa nadhani. Nyuma ya utawa alikuwa na mambo yake mengine ya kimya kimya. Mpenzi mtazamaji wa televisheni ya taifa, sasa ndio Mheshimiwa Rais Jabir anaingia hapa kwenye chumba maalum cha habari Ikulu kwa ajili ya kuzungumza na taifa zima. Wimbo wa taifa hautapigwa kama ilivyozoeleka kabla rais hajazungumza kutokana na amri yake yeye mwenyewe. Karibuni sana, tumsikilize.
Mtangazaji aliongea na kamera zote zikamulika rais huyo mpya, Jabili, ambaye alifanya mapinduzi ya kimya kimya Ikulu bila kutumia nguvu wala kelele nyingi. Ndugu wananchi, nadhani kwamba mnashangaa tu hapo mlipo kwamba huyu rais tumemchagua lini? Ameingiaje? Amekaliaje kiti? Aliyekaa kwa mamlaka ya kikatiba yuko wapi kwa sasa? Najua mna maswali mengi sana, lakini msijali. Yule ambaye aliyewekwa kikatiba hapa nimemruhusu akapumzika kidogo, maana hata hapa pia kwenye kiti alikuwa anafuata maelekezo yangu tu. Sasa nikaona kwamba kumtumatuma sana atachoka. Nikamwona nije kukaa tu mwenyewe. Yeye ameenda kula bata na mumeo huko na familia. Kila kitu kipo sawa. Mimi ndiye rais kwa sasa hivi mpaka hapo nitakapochoka na kumuita mwingine akae. Endelea na shughuli zenu tu za kujenga taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mzee Jabili aliongea na kuinuka. Mlinzi bodyguard wake mkuu wa majeshi na askari wengine wa vyeo vya juu kabisa wakampigia saluti na taratibu akatoka kwenye chumba hicho cha habari Ikulu. Macho ya Brighton yakatazamana na Ayana, mwanadada Cecilia naye akarudisha macho yake kwa Brighton, mateka wake. Cecilia, unaweza kuniachia tafadhali? Haiwezekani, mpaka urafiki yako wa utotoni huyo ajisalimishe mikononi mwetu safari hii hatatoka salama. Cecilia alijibu na kumsukuma Brighton akanyoa bastola yake na kumtandika Ayana ambaye alikuwa anashusha chini bastola amezubaa kutazama television. No, Cecilia! Brighton akampigia makelele mwanadada huyo, akaachia risasi moja ambayo Brighton alijirusha yeye na kukaa katikati ikiwa imelengwa kwa mwanadada Ayana, lakini ikampitia yeye akaanguka chini. Brighton! Ayana alipiga kelele na kumtwanga Cecilia risasi tatu mfululizo zilizompata mwanadada huyo mrembo kifuani akiwa amevalia mavazi ya kitawa. Akainama na kujitazama kifuani akiwa ametoa macho na kuanza kutema damu. Mkono wake ukaachia bastola aliyokuwa ameishika mkononi ikaanguka chini, na kisha yeye mwenyewe akaanguka mzima mzima pembeni mwa bastola yake yeye mwenyewe akiwa ametoa macho. Brighton alikuwa na jeraha la risasi begani ambayo ilikuwa imekusudia kumpata Ayana. Wakati akimkinga aliinuka haraka haraka na kumfuata Cecilia pale alipokuwa amelala, akamshika na kumlaza vizuri. Brai, mwanadada huyo aliongea kwa sauti ya chini sana. Kwa nini Cecilia unafanya hivi? Samahani, mimi nastahili haya kwa sababu ya mengi niliyoyafanya. Mpende wewe mwanamke wako wa utotoni ndiye anayekufaa na sio mimi. Usistaule, sio kweli. Ni kichaka tu ambacho nilichokuwa nimejificha ili mambo yangu mimi na mjomba yaende bila kubuguziwa. Bye Brighton, alijibu na kufumba macho yake. Cecilia, Ceci. Brighton alipiga makelele akimtikisa tikisa. Pole sana Brighton, sikukusudia kumuumiza. Ayana alimshika begani akimbembeleza wakati Brighton akilia, na ndipo alipomsaidia kumuinua mwanadada huyo, maana Brighton mwenyewe asingeweza. Akaingia mpaka ndani na kumlaza vizuri chumbani, na wakati huo huo akachukua vifaa haraka haraka na kuja kwa ajili ya kumpa matibabu mwanaume huyo, rafiki yake wa utotoni. Akamtoa risasi kwa maumivu na kumweka dawa, akaanza kumalizia kumfunga jeraha huku Brighton akiwa anamtizama sana usoni. Uso wako hujabadilika sana, sijui kwa nini sikugundua, Brighton akamwambia. Sio kweli Bright, niamini ninachokizungumza. Asante sana kwa huduma. Karibu. Ayana alijibu kwa kitabasamu na kutaka kuinuka, lakini Brighton akamshika mkono kabla hajafanya hivyo, akimzuia asiondoke karibu yake. Vipi kama ikitokea tusionane tena kwa mara nyingine baada ya hapa? Unaonyesha nini Brighton? Mwanadada aliuliza swali ambalo alikujibiwa na badala yake kidevu chake kikavutwa taratibu, wakaanza kunyonyana mate akiwa amemwinamia mwanaume huyo aliyekuwa amekaa kwenye kochi, midomo yao ikiwa inang'atana bila kusagana na ndimi zao zikiwa zinachezeshwa chezeshwa tu na kubadilishana kimiminika hicho kisichokuwa na sukari wala chumvi, lakini ni kitamu kuliko hata soda ya nabia. Mungurumo wa magari ndio uliositisha zoezi lao. Tuondoke hapa, Brighton alimwambia mwanadada huyo ambaye alitikisa kichwa kukubaliana naye, wakiwa hawana lengo la kupambana tena. Nje msafara wa magari 8 ya lile kundi yakafika kwa maelekezo ya mwanadada mrembo Cecilia kabla hajapoteza maisha. Fazamata ambaye alikuwa anawasiliana na mpwa huyo akiwa yuko ndiye kiongozi wa msafara huo, akatangulia kuingia ndani na wote wakiwa na bunduki mikononi waliingia kwa kunyata kwenye nyumba hiyo baada ya kufungua mlango ambao ulikuwa umerudishiwa tu. Mmoja akafungua mlango wa chumbani na kumkuta mtu akiwa amelala kitandani, amefunikwa gubigubi tangu miguuni mpaka kichwani. Akaonyesha wenzake ishara, wakaingia na Fazamata akiongoza msafara huo na kwenda taratibu mpaka kitandani na kumfunua mtu huyo, na ndipo alipotoa macho alipomkuta mpoe Cecilia akiwa ndiye aliyelala kitandani huku akiwa na majeraha risasi kifuani. Cecilia alipiga makelele akiangua kilio huku akiwa anamtikisa tikisa, na muda huo huo nje ikasikika milio ya risasi. Father Matayo na wote waliokuwa ndani wakashtuka.
na kutoka kuelekea nje mbio mbio. Kumbe Brighton na mwanadada Ayana hawakwenda mbali, walikuwa wako juu ya paa ya nyumba hiyo wakiwafanyia shambulizi la kushtukiza kutoka juu. Waliwamiminia risasi na kuangusha mmoja baada ya mwingine. Faza Matayo akaanza kusaidiana na washirika wake hao kuwarushia risasi Brighton na Ayana waliokuwa juu. Ikawa ni vita ya watu wawili juu ya paa la nyumba na kikosi cha chini. Ayana na Brighton ambaye mkononi alikuwa amefungwa hawakutaka mzaha na mtu, walimwaga risasi haswa. Waliwasambaratisha jamaa hao. Ayana kashuka chini mzima mzima na kubinuka sarakasi, huku bado akiwa anatwanga risasi na zingine akiwa anazikwepa. Brighton bado alikuwa anashambulia kutokea juu, ikiwa ni vita ya takriban robo saa nzima. Tayari watu hao waliobaki chini, akabaki jamaa mmoja tu aliyekuwa amejibanza nyuma ya gari mmojawapo na Faza Matayo ambaye alikuwa naye amejibanza kwenye gari. Brighton naye akaruka kutoka kwenye paa la nyumba na kuungana na Ayana chini, wakiotewa na Faza aliyekuwa amebaki na mtu mmoja tu chini. Umeniulia binti yangu, lazima na wewe ufe, Faza aliongea naye akiwa amejificha kwenye gari moja uvunguni akimuinda Brighton. Ni yeye mwenyewe ndiye ambaye alijitakia kifo. Unajua jinsi gani ambavyo nilivyokuwa nampenda Cecilia, nisingeweza kabisa kumuua hata mara moja. Brighton alimjibu akiwa amejibanza kwenye gari na Ayana akiwa amejibanza upande mwingine, na yule jamaa aliyebaki na Faza akiwa amejibanza upande mwingine. Faza akainuka na kujitokeza akirusha risasi mfululizo kujaribu kusogea mbele ili amnase Brighton aliyejibanza, na Brighton akajitokeza alipojificha na kupita mbele ya yule jamaa mwingine ambaye alikuwa na Faza. Akamwona Brighton wakati akiwa anakimbia katikati ya magari, jamaa huyo akamlenga Brighton akiwa hajagundua kama nyuma kuna mtu alikuwa amemuona. Risasi ikaachiwa kumfuata Brighton usawa mgongoni. Faza ambaye alikuwa anamwahi Brighton akajichomeka yeye katikati, naye akiwa amenyosha bunduki akitaka kuachia risasi imtandike kijana huyo aliyemuona mbele, na kumbe alijiingiza kwenye shabaha ya mshirika mwenzake. Yaani alikaa katikati, risasi iliyokuwa imelengwa kwa Brighton ikampata yeye shingoni kwa nyuma na kutokea shingoni kwenye koromeo kwa mbele na kukata mkanda wa rozari ambaye alikuwa ameivaa ikaanguka chini ikiwa na msalaba wenye sanamu ya msalaba. Faza akatoa macho, damu nyingi zikimtoka shingoni, na Brighton akageuka baada ya kusikia risasi nyuma yake na kumwona Faza akiwa anaenda chini mzima mzima kama mzigo, na nyuma ya Faza akajikuta amenyoshewa bunduki na yule mmoja aliyekuwa amebaki. Risasi ya kwanza niliyokuwa nimekulenga imempata Faza, hii nyingine ni kwa ajili yako, aliambiwa na jamaa huyo. Brighton akabaki anamtizama jamaa huyo ambaye alikuwa amemnyoshea bunduki baada ya kumtandika Faza kimakosa, wala ambaye hakuwa anatania, akabofya kitufe cha kuachia risasi, lakini kabla hajafanya hivyo tayari alitwangwa risasi kutokea nyuma, ilipenya kwenye kisogo chake na kutokea mbele kwenye paji la uso. Akabaki ameshikilia tu bastola yake hiyo akiwa ametoa macho, na bastola ikaanguka, naye akaanguka chini akiwa ametwangwa risasi na mwanadada Ayana ambaye alikuwa nyuma yake, na hiyo ndiyo ikawa ni pona pona yake. Akatabasamu akimtazama mwanadada huyo. Brighton akarudi mpaka ulipokuwa umeanguka mwili wa Faza Matayo, mjomba wa Cecilia, ambao wote sasa ni marehemu. Akaubeba taratibu yeye mwenyewe kwa kujilazimisha kutokana na maumivu ya mkono. Ayana alitaka kumsaidia lakini akakataa na kuupeleka ndani chumbani ulipo mwili wa Cecilia. Yote akaifunika. Wakati tayari magari ya jeshi la polisi yalikuwa yameshafika mbele ya nyumba hiyo, yalikuta magari mengine ya kile kikosi kilichomalizwa na Brighton pamoja na mwanadada Ayana, ambao wakashuka kwenye magari yao na kumnyoshea bunduki mwanadada huyo ambaye wanamsaka kwa muda mrefu sana. Ayana akanyosha mikono juu kujisalimisha huku akimtazama Brighton ambaye alikuwa amesimama pembeni yake, akisogea na kusimama mbele ya mwanadada huyo. Brighton, unafanya nini hapo? Rafiki yake Amili ambaye alikuwa mstari wa mbele kumuuliza, akimshangaa kwa kitendo chake cha kujiweka mbele ya mwanadada huyo ikiwa ni kumkingia kifua wao kama askari wasitekeleze wajibu wao wa kumkamata. Amili, tunahangaika na huyu au tunahangaika na wale kule juu ambao wanaishika nchi kama wanavyotaka? Nchi imeshachukuliwa kirahisi sana na mwenye nguvu. Katiba imevunjwa na kudharauliwa. Mtu mmoja anaishikilia nchi na kuifanya anavyotaka yeye na kuwaweka watu anaowataka kwenye vyeo. Mwangalie bosi wetu, waziri wa ulinzi na usalama, mtu mla rushwa, fisadi, mwenye kesi nyingi sana za ubadhirifu, lakini leo hii kawa waziri. Bosi wetu, jeshi la polisi linanuka rushwa na ufisadi, na bado tupo hapa tunahangaika tu kumkamata mtu ambaye hayupo upande wetu, lakini naye ni miongoni mwetu kwa sababu Anapambana na tunachopambana nacho sisi. Kile kile, lakini tofauti yetu na yeye ni kwamba kwa sababu yeye anajitegemea. Mnajua tuanze na huyu au tuanze kule? Mmeangalia taarifa ya habari leo? Tuna rais mpya tusiyemchagua wala kuchaguliwa na katiba. Mnaonaje, hili hapa ni kubwa au hilo la juu? Brighton akamuuliza rafiki yake Amiri na askari wengine ambao walikuwa wamemnyoshea bunduki mwanadada Ayana, ambaye askari huyo mpelelezi alikuwa amejiweka mbele yake ili kama risasi zitafyatuliwa basi zimpate yeye kabla ya mrembo huyo rafiki yake wa utotoni. Amiri akashusha bunduki yake chini na kuwatazama askari wenzake ambao na walishusha silaha zao chini wakikubaliana kabisa na maneno ya Brighton ambaye alitoka mbele ya mwanadada Ayana na kurudi nyuma hatua chache kisha akamshika mkono. Wakatazamana usoni na kukumbatiana huku askari wakianza kufuatia watu wengine ambao walikuwa wamepoteza maisha. Amiri akamfuata karibu. Mara hii umevuta chombo kipya ndugu yangu. Ndio maana namtetea. Kumbe kuna kitu chini ya carpet kinaendelea bana. Amna sio hivyo kaka. Huyu ndo Ayana ambaye ulikuwa unanisema sema sana kuhusu picha yake. Ukinishangaa kukaa na picha ya utotoni miaka mingi sana nikiwa na matumaini hewa. Acha kunidanganya kaka. Nikudanganya kwa nini? Na alikuwa na picha yangu. Alikuwa na picha yangu pia. Si unakumbuka kwamba nilikwambia kwamba ile picha tuligawana vipande? Jina IY. Hujagundua kitu chochote mpaka hapo sasa hivi? Brighton alimwambia rafiki yake huyo ambaye alimtazama mwanadada huyo Ayana tangu juu mpaka chini kisha akachomoa pingu. Mfunge hizi kama adhabu kwa ajili ya kutusumbua muda wote huu. Ungemfunga wewe Amiri? Mimi unanipa mtihani bana. Una imani kali sana rafiki yangu. Yuko wapi Cecilia? Maana tumegundua kwamba yeye na mjomba wake yule Faza kumbe ni watu hatari sana, na wakati huo pamoja na upelelezi wako wote bado aisee ukawa chochote kile. Ni hatari sana hii. Wote wamepoteza maisha hapo ndani huko ni mahifadhi. Pole sana rafiki yangu. Yameshapita mwamba. Brighton akamjibu rafiki yake huyo ambaye alimshika begani na kuondoka kwenda kuendelea shughuli yake ya ukusanyaji wa miili huku askari wengine wakiwa wanaongezeka. Wakati huo kwenye makazi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Jabali akiwa yupo kwenye bustani wakati simu yake ilipoita, akalitoa na mlinzi ali bodyguard wake mkuu ambaye alimtoa kwenye cheo cha ukuu wa majeshi na kumfanya kuwa mlinzi ali bodyguard wake wa karibu. Mheshimiwa Rais, mmempata huyo msichana? Hapana Mheshimiwa Rais, hujampata, tume pumbavu. Msichana mmoja tu anawashinda nyote. Samahani Mheshimiwa Rais. Kabla jamaa huyo hajamaliza tesi yake, simu ilikatwa. Rais Jabali aliyefanya mapinduzi na kujiapisha mwenyewe akarudisha simu kwa mlinzi na kuletewa kikombe cha chai na mfanyakazi wa kike mmoja wa wafanyakazi ambao pia ni wanausalama katika makazi hayo ya Rais Ikulu. Maandamano makubwa yalifanyika barabarani ya wananchi wa kawaida wakiongozwa na wanasiasa wa chama cha upinzani kupinga mapinduzi hayo yaliyofanywa ya kimya kimya kuipindua serikali ambayo ilikuwa madarakani. Watu waliingia barabarani na mabango yenye ujumbe mbalimbali za kupinga serikali hiyo mpya, huku mbele kukiwa kuna vikosi vya jeshi la ulinzi, jeshi la polisi na jeshi la kutuliza ghasia vikiwa vimejipanga mbele kwa ajili ya kuweza kuzuia maandamano hayo makubwa. Brighton na askari wengine wenzake walikuwa njiani kuelekea kwenye eneo hilo la barabara kuu kwa ajili ya kwenda kuungana na waandamanaji kupinga mapinduzi hayo wakiwa na magari takriban 8. Hatuitambui serikali hii. Hatuitambui serikali hii. Wananchi walipaza sauti zao kwa pamoja wakinyoosha mikono na mabango yao juu. Ukamanda wa jeshi ambaye alikuwa anaongoza timu ya vikosi vilivyokuja kuzuia maandamano, simu yake ya mkononi iliita, akapokea ikiwa inatoka kwa waziri wa ulinzi na usalama wa taifa. Mheshimiwa Waziri, mnachongoja nini hapo? Mbona hamwashughulikii? Hatujapokea amri yoyote kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mimi ndio sauti ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Alishasema atakayepingana na utawala wake basi looks kumaliza. Twanga risasi hao watatawanyika tu na hakuna shujaa mbele ya risasi bwana. Sawa, ngoja niwape onyo la mwisho, yumkini wakaogopa. Vizuri. Waziri wa Ulinzi na Usalama wa Taifa Mheshimiwa Kango alijibu na kukata simu. Kamanda wa jeshi akachukua kipaza sauti ni microphone. Wananchi sogeni mbali. Vunjeni maandamano yenu dhidi ya utawala huu, ni amri na sio ombi, la sivyo mtakutana na mambo makubwa sana. Kamanda aliongea kwa sauti ya amri. Hatutoki. Hatutoki. Waandamanaji walipiga makelele kwa sauti moja huku wakinyosha mikono yao juu. Wakati huo kamanda akionyesha ishara kwa askari wote wa vikosi vilivyokuwa vimekusanyika kwenye uwanja huo wa maandamano. Wakapiga magoti kiaskari na kunyosha bunduki zao tayari kusubiri amri ya kamanda ili waachie risasi dhidi ya waandamanaji hao. Wakati huo msafara wa Brighton askari wengine ukafika katikati ya jiji.
Mpelelezi huyo na askari wenzake zaidi ya 20 pamoja na mwanadada Iyana wakashuka kwenye magari hayo na kuanza kujichanganya katikati ya maandamano, wakiwawahi wasije wakawapiga waandamanaji hao risasi. Kaa tayari! Kamanda aliamsha askari wake akiwaweka tayari kwa ajili ya kuweza kuwashambulia kwa risasi waandamanaji. Wakajiweka tayari kuzikoki bunduki zao huku Brighton, Amiri, Ayana pamoja na askari wengine wakiwa wamejichanganya katikati ya waandamanaji, wakiwa wanajikokota kufika mbele ili kujaribu kusaidia wasije kabisa wakashambuliwa na askari hao ambao tayari walikuwa wameshapokea amri kutoka juu kwamba waue tu bila hata kupepesa macho. Shambulia! Kamanda akatoa amri na kuruhusu askari hao waachie risasi, lakini Brighton alikuwa ameshafika mstari wa mbele kabisa kwa waandamanaji hao wasiokuwa na silaha yoyote ile. Sio mawe, sio mapanga, sio chupa, sio bunduki wala kitu chochote kile zaidi ya mabango ya kukataa tu kabisa mapinduzi yaliyofanywa na Mzee Jabari, mwanasiasa mkongwe maarufu na tajiri mkubwa ambaye alimpindua Bi Magdalena. Subiri! Brighton alipiga makelele na kuwazuia wasifanye hivyo. Kamanda akanyosha mkono kuwazuia askari wake wasiachie risasi na waandamanaji wote wakanyamaza na kumtazama Brighton wakitamani kujua anachotaka kukifanya ama kuzungumza. Unaona nafasi ya dakika moja tu kuzungumza afande, kamanda alimwambia. Brighton akasogea mbele kabisa na askari wenzake wengine nao pia wakajiongea mstari wa mbele kabisa kwa ajili ya kuungana naye, wakijipanga mstari wa mbele ya maandamanaji na waandishi wa habari ambao walijichanganya na vifaa vyao kuchukua taarifa hiyo. Sisi kama askari tuliapa kiapo cha kuwatumikia watu kwa haki na weledi wakati tulipokuwa tumepata kazi tuliokuwa tumesomea vyuoni. Kazi ya askari, kazi kubwa yenye heshima katika jamii yetu, lakini sisi wenyewe askari ndio ambao tunaojivunjia heshima na kuifanyia idharaulike. Tumeacha kusimamia haki, tumeacha viapo vyetu na misimamo yetu imara kwa faida ya watu wachache na matumbo yao, ambao hao tunadai kwamba tuongezee mishahara na marupurupu mengine muhimu, lakini wanatuzungusha tu kama pia au kama tairi ambalo linapokuja swala la kudai maslahi yetu, lakini linapokuja swala la kupigania maslahi yao, basi tupo tayari kumwaga damu hata ya watu wasiokuwa na hatia kwa ajili ya watu wachache tu wenye pesa za dhuluma na za kinyonyaji, wasiojua uchungu wanaopata wake zetu wakati wanapokuwa wanajifungua kwenye hospitali isiyokuwa na vitanda, wanapojifungulia chini huku wake zao wao wakiwa wanaenda kujifungulia Marekani, China, India na nchi yoyote ile yenye huduma nzuri. Wakati dawa kwa ajili ya watoto wetu na wazee wetu kupatikana ni kazi, lakini wao ndo kwanza kabisa wanajishibisha matumbo yao na kuongeza mali zao za utajiri maradufu pindi wanapokuwa wameingia kwenye siasa. Unadhani wanachofuata hapa nini madarakani? Je, ni haki au ni maslahi kwa ajili ya wananchi? Hapana. Mtazame tajiri yeyote yule ambaye ameingia kwenye siasa au uongozi wa nchi, mtazame mara mbili mbili. Awali utazani kwamba ni tajiri tayari, hana njaa na pesa, basi atakuwa anataka tu kuwatumikia wananchi, ahakikishe kwamba wanapata mahitaji yao kwa sababu tu yeye hana njaa ya pesa, tayari anazo. Utampa uongozi, utampigia kula na kumnyima mwanasiasa masikini ambaye lazima tu kwa akili ya kiutu uzima utajua kwamba anaingia kwenye siasa ili tu atajirike kupitia mishahara mikubwa na mnono na marupurupu, na huo ndio ukweli. Lakini huyu huyu tajiri utakayempa uongozi kwa kuzani kwamba hatoiba kwa sababu anacho tayari, unashangaa naye pia anakuwa ni mbaya vile vile kuliko hata mwanasiasa masikini anayetafuta utajiri kupitia siasa. Kumbe utajiri anaingia kwenye siasa ili kutafuta heshima na kunyenyekewa ambavyo havipati kiukamilifu licha ya utajiri wake. Pia anatafuta kinga kibiashara kwenye madili yake anayokuwa anayafanya. Akwepe kodi, apitishe mizigo yake kiurahisi, yani asamehewe kodi kabisa. Nani bora sasa hapo? Kwa nini tunampigania mtu ambaye hana maslahi na familia zetu zaidi ya maslahi yake mwenyewe na watoto wake? Hatukuapa viapo vyetu kwa ajili ya hiyo. Tuliapa kwa ajili ya jamii na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi wa viapo vyetu. Angalia wako raia wako sawa kabisa kupinga katiba nchi yao kuchezewa na wachache. Katiba iliyowekwa na wazee wetu waasisi wa nchi ituongoze, utupe viongozi, lakini tunataka kuwapiga. Tukiwapiga wao basi tumeipiga katiba na kujipiga wenyewe, maana hiyo katiba inasimamia hata vyeo vyetu na kazi zetu pia, na ni hiyo hiyo katiba ambayo imetupa mamlaka haya ya kuwa juu ya wengine na kuwalinda na mali zao na kuwafanya watuhofie na kututemekea na kutupa uwezo wa kuweza kumiliki silaha za moto kama bunduki. Brighton aliongea maneno hayo mazito kwa sauti ya juu sana ambayo yaliwaingia askari. Walionyesha bunduki zao pamoja na waandamanaji wote wakiwa kimya kumsikiliza kwa umakini.
Taratibu askari wakashusha bunduki zao mmoja baada ya mwingine. Kamanda akatikisa kichwa akiweka mikono nyuma kukubaliana na matokeo hayo ya askari wake kukataa kabisa amri yake. Simu ya kamanda ikaita muda huo huo. Mheshimiwa Waziri, mnafanya nini? Mnakaidi amri ya Mheshimiwa Rais? Samahani Mheshimiwa Waziri, tunafuata sheria na haki. Hatutaweza kabisa kufanya hivyo, alimjibu waziri huyo wa ulinzi na usalama na kumkatia simu. Kwenye sebule ndani ya jumba la rais, Mzee Jabili alikuwa akifuatilia tukio hilo kwenye televisheni kubwa ukutani pamoja na mlinzi na bodyguard wake mkuu na majenerali wengine. Nataka wale askari wakamatwe na kuswekwa ndani haraka sana iwezekanavyo kwa kuzuia amri yangu, aliongea kwa hasira akinyosha fimbo yake. Mheshimiwa Rais, karibu kinywaji. Wakati huo mpishi ambaye ni mwanadada mwanausalama alileta kinywaji ambacho kilikuwa kimepokelewa na daktari anayekipima kila anachokula au kunywa. Rais akakipima na kumkabidhi mkuu wa jeshi ambaye sasa hivi ni mlinzi ni bodyguard mkuu wa rais, ili amkabidhi mheshimiwa huyo kinywaji. Ila hiyo akakipokea kinywaji hicho na kumsogezea mheshimiwa huyo taratibu, akataka kumkabidhi, lakini akaiminya kwa nguvu glasi hiyo ikiwa iko mkononi mwake mpaka ikapasuka na kumchoma Rais Jabali shingoni, kipande cha chupa kikazama. Mzee huyo akatoa macho, wana usalama wote wakashtuka na majenerali wengine. Nchi itakuwa chini ya utawala wa kijeshi mpaka hapo maamuzi yatakapokuwa yamefanyika tena. Mkuu wa majeshi aliongea akitoa amri kwa wenzake baada ya kumgeuka Mzee Jabali. Wakapiga saluti kukubaliana na maneno yake, huku Mzee Jabali akiwa chini sakafuni amejishika shingo, damu zikiwa zinamchuruzika baada ya kutobolewa na kipande cha chupa, akipigania uhai wake na kupoteza maisha baada ya kugeukwa, yani kusalitiwa. Wiki moja baadaye, Mheshimiwa Rais anayeanza ni Kamanda Brighton, aje mbele tafadhali kutunikiwa medali yake ya heshima ya utumishi uliotukuka katika jeshi la polisi. Huyu ndiye aliyeongoza harakati kubwa za kurudisha mioyo ya askari wetu. Waziri wa Ulinzi na Usalama wa Taifa aliyerudishwa madarakani, yule yule aliyetunguliwa awali kwa fitina, aliongea katika hafla ya utoaji medali za heshima kwa askari waliokuwa wamefanikisha kurudishwa madarakani na kuleta hali ya amani katika nchi, huku Rais Bi Magdalena akiwa ndiye mgeni rasmi, akiwa kwenye meza kuu na viongozi wengine wakuu wa serikali. Maaskari walijaa ukumbini na wageni wengine waalikwa, na huku wananchi wa kawaida tu wakiwa wanafuatilia kwenye vyombo vya habari nchi nzima. Makofi yalipigwa wakati Brighton alipokuwa ameinuka kwenye kiti chake akiwa amepandishwa vyeo, akienda meza kuu na kuvishwa medali hiyo ya heshima na Mheshimiwa Rais, kisha akapewa kipaza sauti, yani microphone, azungumze. Medali ni ya kwangu kwa sababu mmenipa, lakini na mimi naitoa kwa mtu wa muhimu sana ambaye ameziongoza harakati hizi kwa nguvu zake mwenyewe bila msaada wa mtu yoyote, naye si mwingine ni Ayana, mke wangu mtarajiwa. Aliongea akinyosha mkono na kumtaka mwanadada huyo aje mbele ya rais. Ayana akatikisa kichwa kugoma kutoka, lakini waliomjua hasa akina Amili wakamshika mkono na kumuinua akaenda mbele alipo mpenziwe Brighton na kuvishwa medali hiyo, na kisha walikumbatiana na kubusiana mashavuni. Mvua ya makofi ikaendelea kwa ajili ya tukio hilo la uvishwaji medali za pongezi na upandishwaji wa vyeo liliisha, na askari na wageni waalikwa akiwemo Mheshimiwa Rais Bi Magdalena na wasaidizi wake wakiwemo mawaziri walianza kuondoka na misafara yao. Brighton na mwanadada Ayana waliingia kwenye gari lao sasa, ikiwa ni kamishna akifunguliwa mlango na kuendeshwa na dereva rasmi huku akipigiwa saluti. Tunaelekea wapi mkuu? Dereva akamuuliza. Leo nakupa likizo ya siku hizi mbili, nitaendesha mwenye gari. Lakini mkuu, nenda nyumbani kapumzike na familia. Sawa afande. Askari huyo dereva alijibu na kupiga saluti kisha akatoka mbele kwenye usukani. Brighton mwenyewe akahamia mbele na mwanadada Ayana akashikilia usukani. Kuendeshwa kuendeshwa mpaka unashindwa hata kumbusu mwenzako bwana. Ah. Sasa wewe si mkubwa ulitaka usi. Kabla mwanadada huyo Ayana hajamaliza sentensi yake, tayari midomo ya Brighton ilishatoka kwenye midomo yake. Akaikwepesha. Ayana, tupo kwenye gari Brai, watu wanatuona. Vioo vyeusi hivi bana tinted. Hakuna atakayeweza kutuona. Alimjibu na kumvuta kidevu mwanadada huyo, wakaanza kunyonyana mate taratibu wakiwa wako ndani ya gari nyuma, wakipigwa honi kali sana na Amidi ambaye alikuwa yupo kwenye gari lake akisubiri watoke naye ndo atoke sambamba na magari mengine. Akashuka na kulifuata gari lao, akawagongea kioo, wakaachana na Ayana akashusha kioo cha dirisha la gari. Amili akawachungulia. Toeni gari lenu hapa, mahaba nyumbani. Kwani kuna anayesafiri hapo? Amna, tulikuwa tuna nini Brighton? Mimi mkubwa nishaelewa, acha ujinga.
Shemeje, usimsumbue mpaka mfike, mtasababisha ajali barabarani, alimwambia Yana aliyetabasamu tu. Kisha jamaa huyo akarejea kwenye gari lake. Brighton alikanyaga mafuta na kulichomoa gari kwa kasi kweli kweli. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada, huo ni mwisho. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye stori tamu, na mimi nimejifunza na nimeburudika pia. Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Tukutane katika sehemu ijayo ya simulizi mpya, hapana, ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Peniela, kuendelea kukiwasha katika harakati za mapigano. Asante kwa Elia Goeji, asante kwa msikilizaji, asante kwangu mimi director wenu Simulizi Mix. Asante sana kwa kufanikisha mchakato mzima wa kuipata simulizi tamu kweli kweli iitwayo Desire. Tumefika mwisho, tukutane katika simulizi nyingine. Bye.
Je, wajua uweze kupata simulizi ki-VIP, yaani bila kusubiria, ndani ya SMix app? Ndiyo, inawezekana. Cha kufanya, ingia sasa hivi pale Play Store, search SMix app, kisha install kwenye simu yako. Baada ya hapo, ingia ndani ya SMix app. Ukifika hapo, chagua simulizi za sauti, kisha chagua simulizi uzipendazo za mapenzi au za kipelelezi au za mapigano na zile za kutisha. Naam, baada ya hapo utaziona simulizi uzipendazo. Sasa unaweza kuzipata kwa bei ndogo kabisa ya rejareja, yani unaanza kulipia zile sehemu unazohitaji na unaendelea kulipia kama unaendelea kuifurahia simulizi, au unaweza ukalipia kwa bei ya jumla. Install SMix app sasa ili kupata simulizi ki-VIP zaidi. Hakuna kusubiri tena.